Senator Betty Montet na familia yako, aliyekuwa waziri mkuu wa nchi yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, viongozi wa tabaka mbalimbali, waombolezaji wenzangu. Yangu yatakuwa machache manake tumeomba dakika 30 na tumekula masaa mawili na bado tuzungumza. Nafikiri ibada ni muhimu kushinda maneno yetu. Kwa hivyo nitafupisha sana. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya bunge la Senate, na nikizungumza bunge la Senate nazungumzia senators na pia wafanyikazi wa bunge lile. Tumekuja hapa kukupatia pole, kulia na wewe na kukuombea kwamba Mwenyezi Mungu akupatie subra na nguvu wakati huu mgumu. Kupoteza mpenzi wako ina uchungu mkubwa, na ina uchungu mkubwa wakati unampoteza kwa ghafla. Pengine angeugua, ungejitayarisha kifikra kwamba pengine siku moja anaweza kukuacha, lakini kifo cha Kanali alilala hapa kilikuwa cha ghafla na bila shaka kina uchungu mkubwa. Kwa hivyo tumekuja hapa kumwomba Mwenyezi Mungu akufariji wewe na familia yako, ili uchungu huu japo mzito, Mwenyezi Mungu aufanye wepesi na upitishe kwa haraka. Tunakupa faraja kutoka Mwenyezi Mungu, manake Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza kufariji wakati huu mgumu. Na nitatumia neno lake katika kitabu kitakatifu cha Biblia, Isaya 41:10, ambayo inasema kwamba usiogope, mimi ni nawe, usifadhaike, manake mimi ni Mungu wako. Nitakuinua, nitakusaidia na nitakushikilia na mkono wangu wa kulia. Tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu akushikilie wakati huu mgumu na familia yako, ili wakati wingu hili linatanda katika boma hili, Mwenyezi Mungu aliepushe kwa kasi. Mheshimiwa Betty Montet, mengi amezungumzwa kumhusu hapa. Kwangu mimi ni mama, na wakati mwingine unapata shida kama spika umekaa pale kumwambia mamako anyamaze, na kwa sababu Mheshimiwa Betty anajua nitapata shida kumwambia anyamaze, hakuna siku hata moja miaka hii miwili na nusu ambayo nimekuwa spika katika pale bunge ambao nilimwambia Mheshimiwa Betty Montet, sit down, you're out of order. Ni mtu mwenye tabia yake, ana heshima yake. Wakati watu wanapiga mayowe pale bunge, hutamuona Mheshimiwa Betty akipiga zile nduru. Nafikiri mkiona kwa runinga zenyu vile kina Seneta Sifuna hapo akimenyana, lakini hutapata Mheshimiwa Betty Montet katika mambo kama yale. Kwa hivyo pole sana mama, Mwenyezi Mungu akujaze subra ili uchungu huu auondoshe, si kwako tu, lakini kwa familia mzima. Kwa sababu nataka nichunge wakati, nataka nikomee pale na nimuite the Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga aje atoe rambirambi zake.